Hii hapa ni video ikimwonyesha Zuchu akitoka hospitalini baada ya kukaa siku kadhaa baada ya kujifungua mtoto wake wa kike wa kwanza kabisa. Moja kati ya video ambayo imewagusa watu wengi sana, namna ambavyo Zuchu ameweza kuondoka hospitalini hapo, namna ambavyo watu walikuwa wakisubiri nje na kutizama kile ambacho kinaendelea. Yaani ukitizama hii video kama ni mwanamke kuna namna unatamani na wewe mume wako akufanyie vitu kama hivi, lakini kama ambavyo maneno ya wahenga wanasema kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. So hapa Zuchu bana ameondoka kwa msafara mzito, ndo upate picha kabisa kwamba mwanaume ambaye unataka kuzaa naye ni mwanaume wa aina gani, kwa sababu ukifuatilia namna ambavyo wanawake wanateseka huko mawodini, kuna baadhi ya watu wanasema kabisa kwamba kumbe uchungu wa uume kabisa bana, ukiwa na mwanaume ambaye ana fedha za kutosha za kukufanya wewe uweze kupata kile ambacho unakitaka. So video hii hapa ni moja kati ya video ambayo imeweza kuwafurahisha watu wengi sana kuona namna ambavyo watu walikuwa wamekaa nje wanatizama kwamba Zuchu anaondokaje, msafara wa magari. Ukiangalia hapo Rolls Royce imekuja kumchukua Zuchu. Yani mtu anatoka hospitalini anapanda Rolls Royce, yani imagine, umeona. Ni moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Na sasa huu ni mfano kwa wasanii wengine wakubwa. Unajua unapokuwa msanii mkubwa unataka kufanya jambo lako au kuna kitu fulani unakifanya, basi kifanye kwa ukubwa. Ukifuatilia wasanii wengi namna ambavyo wanaonyesha maisha yao kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo uhalisia ulivyo unakuwa ni tofauti sana. Yaani msanii anapotuonyesha kwamba anatumia labda gari za gharama au anatumia vitu fulani ambavyo ukiangalia thamani yake ni kubwa, labda msanii anatuambia cheni aliyovaa thamani yake labda ni milioni 30, lakini ukija kufuatilia maisha yake ya uhalisia yanakuwa ni tofauti. Hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa wale ambao wanakufuatilia. Ukifuatilia zaidi kile ambacho Diamond amekuwa akikifanya, maisha yake ambayo anayaishi, mara nyingi huwa anajaribu pia kuyaportray kwenye ule uhalisia. Sasa imagine kama hapo Zuchu namna ambavyo amekuja kuchukuliwa na magari, ma Escalade, Rolls Royce, ma TX, ma Prado, yani gari ambazo ukiziangalia unagundua kabisa kwamba msanii mwenyewe ana pesa na bwana aliye naye pia ana pesa. Kuna mmoja kati ya comment ambayo nimekutana nayo hapo, mmoja akasema kwa nini Zuchu wasingeijiwa hapa na helicopter? Nikakumbuka nikasema kwamba hii ingekuwa balaa sana kwamba helicopter inamjia mama ambaye ametoka kujifungua hapo inashuka, alafu Zuchu anaingia kwenye helicopter, helicopter inapani, hakuna usumbufu. Kiukweli kuna mambo ya kujifunza hapa kadha wa kadha. Kila mtu aishi maisha yake, hicho cha kwanza. Yani wewe kama una uwezo wa kupata shilingi 10,000, basi ishi kwenye uwezo wako. Na kingine, fanya jambo ambalo unaliweza, yani using'ang'anize. Yani kama unaweza kufanya hiko, kifanye, kisikuumize. Wakamalia wanasema weka pesa ambayo unaweza uka-afford. Yale maumivu ambayo unaweza ukayapata kwa kupoteza ile pesa, ndio uiweke hiyo pesa. So kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa Zuchu, kwa wanaume kisiwabadilishie ramani zenu, na kwa wanawake msiwaone wanaume wenu kama hawana kitu. Kila mmoja ataplace kile ambacho anakiafford. Yani kama una uwezo wa kumpeleka mwanamke wako kwenye hospitali kama hiyo, akafanyiwa treatment kama hiyo, mpeleke. Lakini kama hauna uwezo, wewe ni uwezo wa kumpeleka hospitali ya kawaida tu ya serikali, hospitali ambayo unaweza ukaafford 20,000, 30,000, mpeleke, fanya kile ambacho unaweza. Kwa hiyo hii kitu imekuwa mbaya sana kwa Gen Z wanawake ambao wamekuwa wakiangalia namna ambavyo Zuchu amepata hiyo treatment ya kujifungua mtoto wake wa kwanza, zawadi, namna ambavyo watu wamekuja kumtembelea, mume wake alivyokaa naye hospitalini. Unajua kuna hospitali zingine hata hauruhusiwi mwanaume kukaa pale, yani eti ukae unampetipeti mke wako, unaambiwa bana huyu atashindwa kupushi kwa sababu wewe uko hapa anadeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila hospitali inakuwa na treatment zake. Kwa hiyo watu wengi wametamani hiyo kumuona, kunatamani kuona wanaume zao wakiwa karibu nao, wakitizama namna ambavyo wanahudumiwa, kila kitu, ile care. Majenzi wa kike wengi wamejaa kwenye huo mfumo, lakini kama nilivyokuambia, fanya kile ambacho unakiweza, tumia kile ambacho unaweza ukakiafford.
Hiyo ndo nzuri zaidi. So hili ni fundisho tu kwa mastaa wakubwa, sio kwa wewe ambaye ni choka mbaya kama wengine hapa. Usije ukaanza kutamani maisha fulani, unatamani hiki. Hapana. Tamani nzuri, lakini fanya kile ambacho unaweza. Tamaa ya kujifunza ni nzuri zaidi kuliko kutaka na wewe ufanye kama kile ambacho amekifanya. Hapa kwa mastaa ndo tunaweza tukasema kwamba kama kuna star yoyote ambaye atashika ujauzito, basi atuonyeshe namna ambavyo anaishi hayo maisha ya ustaa akiwa hospitalini, kama ambavyo Zuchu ameweza kukifanya. Hiko ni kitu ambacho amekifanya kimewafanya watu wengi sana waweze kupata hilo funzo. Kama tu raia wa kawaida amejifunza, basi wewe star tuonyeshe. So Zuchu kwa sasa ameshatoka hospitalini na ni kitu bora zaidi na ni jambo ambalo limewagusa watu wengi. Kama nilivyokuambia, mashabiki mbalimbali walikuwa wamekaa wanasubiri kumtizama Zuchu akitoka hospitalini. Imagine watu wanakusubiri kukuona tu unatoka hospitalini baada ya kujifungua. So Abujubuju ndo kama hivyo, anaenda kuanza safari nyingine akiwa nyumbani kumlea binti yake wa kwanza kabisa, na tunafahamu malezi yatakuwa ni mazuri tu kwa sababu Khadija Kopa yupo, Bi Sandra yupo, kwa experience ambayo wameipata hawa wanawake wazuri wakubwa wenye upeo mkubwa wa maisha, wanaweza wakamsaidia vizuri namna ya kuishi na mtoto wake, namna ya kumlea mpaka akaweza kuja kurudi kwenye game, kwa sababu ukiangalia mwili wake wa sasa hivi ni tofauti na ule ambao alikuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo itamchukua pia muda kuja kurecover na kuanza kuishi kama zamani, kupata flat tummy, kuweza kutengeneza tena mwili wake kama zamani. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo ambazo anaweza akaja akazipitia, lakini naamini kama akina Nandy waliweza, basi yeye pia ana uwezo wa kurudi kwenye hali yake vizuri kabisa, kwa sababu kila kitu anacho, nguvu anazo, pesa zipo, watu ambao wameshamtangulia wapo, na kila kitu anaweza wakifanya ndani ya muda na akawa vizuri zaidi. So hiko ndo kitu pekee ambacho nimekusogezea hapo. Unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi. Usisahau kusubscribe, lakini pia ukitufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. I go by the name J.